Nyota wa Azam FC Alassane Diao na Franklin Navarro wanatarajiwa kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Taarifa kutoka Azam zimesema mastraika hao wanasumbuliwa na majeraha walioyapata katika michezo iliyochezwa ikiwemo ya kirafiki na ligi kuu bara. Mkolombe Navarro alipata jeraha la kifundo cha mguu katika mchezo dhidi ya Simba uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza Februari 9 mwaka 2024 baada ya kufanyiwa madhambi na beki Kennedy Juma. Kwa upande wa Diao ambaye ni raia wa Senegal, anasumbuliwa na jeraha la goti alilolipata katika mchezo wa kirafiki. Aliumia wakati akifunga bao la kichwa, aliruka juu na alitua na goti na kusababisha maumivu. Majeraha yake kwa vipimo vya awali vimeonyesha alipata mtulinga wa goti ACT, yani anterior cruciate ligament, na jeraha hili hupona baada ya miezi 6 hadi 9. Alassane na Navarro wanaungana na wachezaji wengine wanne wa Azam FC wenye majeraha makubwa ambao ni makipa Abdullah Idrisu na Ali Ahmada walioondolewa kwenye usajili wa timu kwa vile watakuwa nje kwa muda mrefu. Mali Kundoe pamoja na Sospeter Bajana nao wanatarajiwa kupelekwa South kwa ajili ya matibabu. Hawa taarifa zao zilitolewa na klabu siku 6 zilizopita. Hata hivyo, Bajana, Mali kuna Navarro wataondoka usiku kuamkia Alhamis kwenda Cape Town na watatibiwa katika hospitali ya Vincent Pallotti, huku Diao akiendelea kutafutiwa visa na ataungana na wenzake huko. Azam inapitia changamoto ya majeruhi kwa mastaa, kwani Prince Dube, Faisal Salum, yani Feitoto na Gibril Sillah wanasumbuliwa na majeraha madogo madogo na hivyo kufanya jumla ya wachezaji 9 wenye majeraha kwenye timu hiyo.